Mmefanya kitu kikubwa sana ukiwa kama sehemu ya taasisi hii kubwa ya Young Africans, kwako unajisikiaje kuanzisha kitu kama hichi cha Young Z?
Yeah, kwanza mimi najisikia furaha sana na faraja kufanya kazi na watu wa rika tofauti tofauti. Nafanya kazi na watu wazima, nafanya kazi na vijana, nafanya kazi na watoto. Huu ni ubunifu ambao tumetengeneza joint venture kati ya idara ya habari pamoja na idara ya wanachama. Tumetengeneza kitu ambacho kitawavutia vijana, lakini kitu ambacho kitawafanya vijana wajiunge na kuwa karibu na timu yao. Na ndio maana umeona leo baada ya kuwakusanya zaidi ya vijana 500 na kuwatengenezea tawi moja, leo wanakusanyika hapa Utamu Beach kwa ajili sasa ya kufanya uzinduzi. Na ndio maana unaona mwenezi imenibidi nije kama 50 Cent, nije kama Tupac, nije kama Nelly, yani kila anayeniona yeye anaweka yeye jina lake. Lakini mimi bado nitabaki kuwa mwenezi. Lengo ni moja, kuhakikisha kwamba naenda na kasi ya vijana. Vijana hizi ndio kodi zao, hawataki nguo zenye mambo mengi, umeelewa? Kwa hiyo na mimi nimejaribu ku reminisce back, kunirudisha kule nyuma nilipotoka kidogo na kuwakumbusha kwamba hata sisi ambao age imeenda ukubwa dawa, hivi vitu pia tunaviweza. Naam.
Na kwa haraka haraka mtu akikuona anaweza kujua ni miaka 20 hivi, under 20 kabisa Jimmy.
Nimeingia hapo anaambia wewe ni under 17, nikamwambia yes. Mimi ni under 17 nikiwa kwenye tawi hili, lakini siku ukinikuta kwenye tawi lingine la ukubwa dawa unaweza kusema bwana age imeenda, umeelewa? Lakini all in all ni kwamba wanayanga ambao wamefanikiwa kujiunga na tawi hili la Young Z ni tawi ambao linakwenda kuonesha utofauti mkubwa sana kati ya namna au kueleza au kuonesha namna bora ya kuweza kujiatachi na hii club, na wewe kama kijana kunufaika, lakini vile vile kuburudika na kufurahi na kuwa connected na wenzako. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona leo tunaifanya hapa nchi kavu, lakini baadaye baadaye muda ukienda tunaingia baharini.
Bwana Jimmy, moja kati ya kitu kigumu na imekuwa ni notion kwa watu wengi kufanya kazi vijana kwa vijana. Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mtaondoa sitofahamu kwa vijana, kwa sababu unajifahamu vijana wanapokuwepo katika sehemu fulani, mkusanyiko fulani, kila mtu anatamani kuonesha mabega kwamba yeye ni mkubwa. Hili mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga kwa sababu tumeshafanya utafiti na tunajua vijana wanapokuwa katika adolescence age wanakuwaje. Kwa hiyo sisi tunajua na sisi tumepita huko, tunafahamu vijana wanapenda nini, hawapendi nini. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kabisa ile misingi yote ambayo tutakubaliana itazingatiwa kwenye hili tawi na kuhakikisha wao wanakuwa sehemu sasa ya kuonesha direction, kwa maana ya vijana wanatakiwa waweje hasa wanapokuwa wanajihusisha na masuala ya mpira. Lakini wao tutawaambia hawa vijana ambao leo wanakwenda kuzindua tawi lao, tutawaeleza ni kwamba isiishie tu kwenye tawi. Huu sasa wametengeneza umoja, unaweza kuwasaidia kwenye nyanja mbalimbali. Wanaweza kutumia umoja huu kutengeneza kampuni, kutengeneza vikundi vya kujiingizia fedha, vya kujikwamua kimaisha na connection mbalimbali, kwa sababu katika hili tawi kuna vijana kutoka maeneo mbalimbali wana ideas tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaenda moja kwa moja kuwasaidia vijana ili waweze sasa kujikwamua kutokana na zile changamoto nyingi ambazo zinawakuta vijana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuwapa semina, tumejiandaa kuwapa miongozo mbalimbali ili hawa vijana leo wanaokwenda kupewa cheti chao wasiishie kwenye kuburudika tu, waishie pia na kwenda kujikwamua mmoja baada ya mwingine na kupewa connections hapa na pale ili waweze kuwa na mambo mazuri hapo baadaye. Nataka ili tawi ndio liwe tawi la mfano. Unajua vijana wameshaikuwa na vikundi vingi, lakini kikundi hiki nataka kiwe cha mfano zaidi.
Mnataka mpaka mwaka unaisha muwe na wanachama wangapi wa Young Z?
No, yani bado tunabaki kwenye katiba kwamba katiba tawi natakiwa liwe na ukomo wa wanachama 500. Tawi hili limekwisha fika ukomo wa watu 500, lakini watu wamekuja na ideas tofauti tofauti, wakasema sasa kwa kuwa tuna Young Z ya kitaifa, tuanze kuwa na Young Z kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kulichakata hilo, na hawa ndio Young Z wenyewe. Tunataka basi watupe mwongozo, kama inawezekana tukubaliana basi tuanzishe Young Z za mikoa mbalimbali, kuwe na wenye viti wao waweze kuwakusanya na wao watengeneze matawi yao ili mambo yaende yawe vizuri. Nataka tutengeneze umoja ambao utakuwa na manufaa kwao hawa vijana. Naam.
Shukrani sana, ila umepoa sana brother. Yaani umepoa sana. Bwana Joshua, wanaoonyesha Watanzania kwamba Jimmy Kindoki amepoa. Jimmy Kindoki ni Young Z.
Yeah. Yaani huku ukija ngoma zetu zinazopigwa ni zile za mbele tu, kama magoma kamao ya juu utapata tabu sana. Lakini mimi niseme kwamba kama kuna mwanayanga ambaye hajafika hapa na ni mwanachama wa Young Z, basi apambane ahakikishe kwamba anafika eneo la tukio, huku mambo yamekwisha anza kuwa matamu zaidi. Ala.
TV3.
TV3. Game